Hali hiyo inaonyesha kumshitua Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yupo mkoani humo kwa ziara ya kikazi, ambapo anatumia ziara hiyo kuitaka Wizara ya Maji kuhakikisha hadi kufika mwishoni mwa mwaka huu tatizo hilo linapatiwa ufumbuzi.
Na hapa niwashukuru sana sana mgodi wa dhahabu wa Geita au kwa ufupi GGM kwa msaada mkubwa walioutoa wa kujenga mitambo ya kuvuta maji, kusafisha maji na hatimaye kusambaza maji. Wametusaidia kufanya robo ya wakazi wa Geita waweze kupata maji baada ya mradi huu kukamilika. Serikali nasi kwa upande wetu tumeweka mkono wetu na tutaendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wote, sio wa Geita tu, lakini wa Tanzania nzima wanapata maji.
Mara baada ya kuzindua mradi wa maji uliofadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Johnson Lwenge amesema malengo ya wizara yake ni kuhakikisha zaidi ya asilimia 35 ya wananchi wa Geita wanapatiwa maji safi na salama kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Nao baadhi ya wakazi wa Geita akiwemo Neema Elias na Frenki Mbwambo wanaelezea jinsi walivyokuwa wakikabiliana na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji, huku akimpongeza makamu wa rais kwa ziara aliyoifanya na hatua ambazo ameonyesha kuzichukua. Miradi miwili ya maji iliyozinduliwa na makamu wa rais katika ziara hiyo imefadhiliwa na mgodi wa uchimbaji dhahabu wa Geita, huku miradi mingine inatarajiwa kufunguliwa. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.